Yes. Yes sir. Yes, ni kutoka ndani ya idara ya Acheche, ni Kariakoo Mitali Koma na Agri. Ni kwa mara nyingine tena tunaendelea kuleta vitu juu ya vitu, mawe juu ya mawe. Hapa hii wanaita Reborn. Ni mpya kabisa kutoka idarani Acheche Production. Ewana anapatikana kwa mtandao wa namba za simu za 0656 0353 53. Nipo Kariakoo Mitali Koma na Agri. Pia sijasahau ndugu zangu kweli kule Zanzibar, napeleka kazi zangu pale baada ya media, wanapatikana Kisonge, na pia unazipata kazi zangu kwa Ali Bonge, yanapatikana ndani ya mwana kureko njia kuu ya kuelekea Nyarugusu, bila kusahau kwa ndugu yangu kweli kule ndani ya migombani ya Zanzibar kwa kijana wangu wa nguvu anaitwa Malik, anapatikana pande hizo hapo. Lakini kwa wale mabraza meni, kwa wale masista du warembo warembo ambao wanapenda masuala fulani hivi ya kujipendezesha, basi pia unaweza kumuona Malik anauza vipodozi hapo. Bonge kitu hapa wanaita Reborn, unaipata pia ndani ya pande za Mlandizi ya Kiba kwa kijana wangu ukweli anaitwa Rama Kibamba. Ngoja tuingie katika kitu yenyewe na inakuja kama hivi.
Also known for completing the impossible mission.
Zilikuwa ni sauti za kamanda mmoja ambaye anasema kwamba anapeleka vijana wake katika moja ya kazi ngumu, kazi ambazo zilikuwa ni za kwenda kukomboa na kuua baadhi ya magaidi. Kamanda yuko tayari kabisa kutuma vijana wake. Na imani kabisa kwamba wenye kupona watakuwa ni wachache,
Even today,
lakini leo hii ni lazima jukumu hili likamilike,
one knows his name.
na kwa majina yote ambayo tunayo hapa ni lazima tukawakomboe, na wale wote ambao tunawafahamu ni magaidi ni lazima tuwafikishe katika mikono ya sheria.
Knows being
Kwa hiyo leo ni kazi ngumu, na nimetuma kikosi maalum kilichoandaliwa kwa ajili ya kazi kama hizi. Tuombeni Mungu, yeye ndiye pia anafanikisha juu ya yote. Lakini tumejiandaa na tuna uhakika 100% vijana wetu wana uwezo wa kufanya jambo hili.
His enemies fear him.
Maadui leo lazima watatolewa sisi ni akina nani. Tutawaonyesha kwamba tuna uwezo. Moja kwa moja ni katika moja ya nyumba ambazo walishahisi ya kwamba kuna ugaidi. Yes, timu imeingia. Yes, wanaume wanashuka fasta fasta kujiandaa kufanya kazi.
ゴーストを仮想で
Lakini huyu bwana anawaambia vijana wake, leo hii tunafanya haya mazoezi kwa ajili ya uvamizi. Kumbe wamekuja kuvamia nyumba hii. Ilikuwa si nyumba ambayo ina magaidi kweli, hapana, la hasha. Leo ilikuwa ni siku ya maandalizi ya vijana kabla ya kwenda kuwavamia magaidi ambao wapo mahali fulani. Kwa hiyo leo hii timu imekuja hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kazi ya kufanya mazoezi ya nguvu ya uvamizi, na baada ya hapa watajiandaa kwa ajili ya kazi maalum ya kuwafuata wahusika ambao ni magaidi.
の
Hebu tuangalie uwezo wa hichi kikosi, wanajiita U-Cells, yani ni kikosi cha wananchi kwa ajili ya kazi maalum kama hizi U-Cells. Kazi hiyo baba. Tuendelee kuangalia kazi itakuwaje. Kama unavyoweza kuona ramani wanayo, kila mmoja anayo ramani katika kichwa, na wameweza ingia humu ndani wakiwa na silaha za kila design. Huyu anaonekana ameandikwa Ghost, naye pia ameingia humu ndani kwa ajili ya kumkamata mhusika. Vipi, mbona kamanda anaangalia huyu mtu hajakamatwa mpaka sasa, na anaonekana kama vile anawavizia vijana waingie kwenye 18 zake. Huenda kuna baadhi ya vijana tayari wameshaanza kupotezwa humu ndani. Kikosi namba 1, kikosi namba 2, naombeni mnifahamishe kinachoendelea nini. Kikosi namba 2 wameshindwa kuzungumza. Do, damu zinamwagika. Mawasiliano yanakatika mmoja baada ya mwingine.
おい、
Jamani, Ghost, hebu mniambie kinachoendelea nini?
どうして
Ni kwa nini hamsogee mbele? Ghost, Ghost, naomba unijibu.
Sasa nadhani katika mazoezi kuna kitu kimeingia ni tofauti na mazoezi. Mwingine wewe anaenda kuda dadeki. Woo! Sana shangamu zake katoweka huko nyuma. Na huyu kamanda ilibidi arudishe nyuma kwanza kidogo, angalie nini kinachoendelea. Mwingine kapotezwa. Hii, mbona mlango umefunga alafu watu wanapotea ndani? Kama kuna kitu kinatoka ndani kinawavutia ndani. Bla. Hebu tuangalie upande wa pili. Bwana hii na yule anampoteza kama hivi.
B 地点1名ダウン。実情長大量にジョラ
Huyu bwana anakuja gundua kwamba kuna baadhi ya jamaa zake tayari wako chini. Anajaribu kutoa taarifa kwamba nimegundua kuna watu wameenda chini. Yaani kuna watu wamekufa. Kwa hiyo tunaomba msaada mara moja.
状況説明。
Jamani, hebu mniambie nini kinachoendelea? Kamanda anataka kufahamu kinachoendelea nini?
バルス、コマンダー。訓練
Hey, mniambie kinachoendelea ni nini huko?
内に侵入。隊はこれより。
Nipeni taarifa kinachoendelea nini? Lakini wanashindwa kutoa taarifa, wanashindwa kumpatia majibu kamanda, ni majibu ya kueleweka nini kinachoendelea. Lakini walipewa tahadhari, wajihadhari kwa kiasi kikubwa. Ndani kuna mtu amevamia asiyeeleweka, na wanashuhudia wenzao wanavodondoka. Cheki wanavyopotezwa, tayari kashanyongwa. Huyu anamsaidia mwenzake naye pia anakwenda na maji, ananyongwa. Mazoezi nadhani yameingiliwa na mtu mmoja tu ambaye ni hatari sana, anatupa viungo. Cheki jinsi anavyokuja. Bwana, ukipiga risasi anakwepa. Anajua kucheza na visu mbaya. Uhu. Hatari. Kikosi kilichokuwa kinafanya mazoezi ile eneo wanauawa wote. Kamanda anauliza, jamani, kuna nini humo ndani? Mbona mnipi majibu? Yani ni mmoja tu amefika watu takriban 12. Tena ni kikosi maalum, sio kikosi cha masiara, yani sio kikosi cha masiara. Sasa na ndipo kamanda mwenyewe anaingia ndani kwa tahadhari, huku akiwa amekamata torch, taka kujua kinachoendelea nini. Kila kiuliza pati jibu. Sasa acha ingie ndani mwenyewe ili kujua tatizo ni nini. Kamanda anaingia na pia anaingia kwa tahadhari kubwa ili kujua kulikoni. Ingia ndani kwa fujo, najaribu kuangalia kuna nini, hamna jibu. H Reborn, yani Reborn ni kuzaliwa upya. Hiyo ndio jina letu la movie ya leo. Kikosi kizima kiliteketea, wameingia kwenye 18 za mtu hatari, mtu mbaya ambaye alikuwa amejiweka katika ile nyumba pale. Ikiwa tunatoka katika yale maeneo tunakuja katika pande hizi, ni katika maeneo ya shamba. Sehemu hii wanaita taka. Shambani huko. Lakini shambani bwana, barabara kama unavyoweza kuona ni salami. Yaani ingekuwa ni kama kwetu huku, barabara ingekuwa ni da haipitiki. Lakini huku ni shambani, lakini mambo ni mazuri kweli kweli. Haya sasa, baada ya hapo tunapata kumwona binti mmoja mzuri, kabinti kadogodogo kanafanya safari ya kuelekea shule asubuhi na mapema. Lakini pindi alipoweza fika hapa, alishangaa kuona kuna mbwa amegongwa. Kwa jinsi alivyokuwa anampenda mbwa, basi ilibidi amchukue mbwa huyo, japokuwa alikuwa mtambui, yani hamjui, alimbeba kwa ajili ya kumpeleka sehemu salama zaidi. Wenzake wanamuuliza, hii kumbe kabeba paka huyo, sisi tulijua ni mbwa. Wao wanawahi shule walimwacha akiwa anatapakaa damu ili kwenda kumhifadhi sehemu inayostahili.
のす
Ni paka alikatiza katikati ya barabara akajikuta ameingia katika matatizo.
わからないような形で
Kabinti yake akanasema dunia imejaa mabaya,
世界が混沌を迎えるとき、
dunia imejaa vita.
待つようにして英雄が生まれる。
Lakini wakati wa matatizo kama haya, shujaa anajitokeza kwa ajili ya kusawazisha mambo.
世界の収拾がつかなくなるからかもしれない。
Dunia inaangukia kwa watu ambao si wazuri, ambao wanataka kuichafua dunia waipeleke wanavyotaka.
世界が変わる。そこには血が流れ、
Damu zinamwagika kila mahali na watu wanakufa kila mahali.
私たち
Watu wanakufa siku zote.
ひれ伏し
Ni lazima tufanye jambo katika hii dunia.
しかない。
Tupige magoti na tusali, tuiombee dunia yetu.
Na kuna watu wamepata kumwona mtoto kama zombi hivi, lakini ilikuwa sio zombi, bali ametapaka damu za yule paka aliweza kumsaidia na kwenda kumhifadhi sehemu ambaye aliona kwake itakuwa ni salama zaidi kuliko aendelee kubaki barabarani baada ya kugongwa na kupoteza maisha.
英雄はそうやって私出口のない世界でいつまでももがいている私のことを。
Anasema katika dunia hii binti kama mimi, kama nisipoweza kuwa katika mazingira mazuri nitateseka kweli kweli, manake kuna watu wengi wanatumizia mate mabinti kama sisi tusiokuwa na hatia yote. Baada ya kufika katika nyumba ambako alikuwa anaenda, aliacha koti yake nje, ni koti ya mvua, na hatimaye akaingia kwenye supermarket. Anamtafuta mhusika wa hii supermarket, yuko wapi? Ni nani? Ni ndugu yake, baba yake, ama amekuja kuchukua bidhaa? Lakini anachokishuhudia humu ndani kilikuwa kieleweki, kwa sababu taa zinazima zinawaka kama kuna kiza fulani, alafu mwenyewe hayuko. Sasa kama ni hivi, wateja wanaweza wakaingia ndani wakaiba tu. Akaelekea mpaka kunako store, anamtafuta mhusika, lakini hakuonyeshi dalili ya kwamba kuna mtu ndani. Ilimshangaza sana huyu binti, alishindwa kujua mwenye duka wapi kaenda. Nini tena? Kuna kitu kimemdondokea. Kumbe mwenye duka yupo, kamdondoshea kichwani ya kwamba yuko nyuma yake. Unaweza ukaingia katika hili duka ukaona kwamba hamna mtu, kumbe yupo. Mjomba umenishtua. Kumbe ni mjomba wake. Anamwita mjomba Osache.
からちょっと待っててくれ。
Hebu subiri kwanza Sachi. Sachi, naomba kwanza utulie hapa, nataka nibadilishe taa. Taa kidogo haiko vizuri. Baada ya hapo ni kwamba alifunga duka na walikuwa wameandika kwamba tunaondoka kidogo, tunarudi majira ya saa 8 na tutafunga tena saa 10. Yani kwamba wanaenda kupumzika nyumbani, wanaenda kula na baadaye waweze kurudi tena dukani wakafanye tena mauzo. Sasa kwa sasa alikuwa anaangalia video ya watoto. Kulikuwa kuna shujaa mmoja anapambana hapo kwelikweli. Kwa hiyo alikuwa anampenda kwelikweli huyu shujaa kwa sababu anajua kupigana na anasaidia watu. Akaulizwa na chakula ambacho kapewa leo kiko kizuri. Binti alikisifia sana, alisema ni kizuri, ni kizuri, kinapendeza, kizuri kweli kweli.
さっちゃん、
Sacha,
見て。
hebu njoo. Njoo angalia hii. Nataka nikuonyeshe kwamba sasa hivi najuaje kulenga idati. Amekamata nyota ya kininja, alafu analenga kitu ambacho kinaitwa darts. Yaani ni mchezo wa kurusha kama visu fulani hivi katika ubao ambao uko mbele, ubao ambao una namba, kuna sehemu za kulenga zenye max kubwa na kuna sehemu nyingine hazina max kubwa. Ni mchezo wanaita mchezo wa darts, mchezo wa kurusha vimshale. Bwana, ni ndani ya msitu, na hiki kilikuwa ni kama kibiriti hivi, kilikuwa kimedondoka na huyu jamaa aliokota anatokwa na damu, kile kibiriti kinaingia damu. Sijajua kwamba ni mawazo huyu bwana anawaza ama ni vipi, lakini ana dawa nyingi kiasi cha kwamba huyu jamaa anakuwa ni drugs, yani alikuwa ni addicted, drugs addicted, yani ni mtu ambaye ni mtumiaji mzuri sana wa dawa. Nafikiri labda kumpunguzia maumivu aliyokuwa nayo, kwa sababu mwili wake wote umejaa makovu. Usiku huu wa manane mtu huyu alitoka nyumbani akaelekea katika mitaa na sijajua kwamba anaelekea wapi. Ni yule ambaye ni mjomba, mjomba ule mtoto ambaye anaitwa Sachin. Ameweka nyama katika sehemu ya kupashia chakula, wanaita nini? Microwave. Huyu mtu anaishangaa sana hii nyama humu ndani, mpaka mteja ambaye alikuwa anamsubiria alishindwa kujua kwa nini huyu mtu anashangaa mno, ana tatizo gani? Akamuuliza, bro, vipi, uko sawa? Jinsi alivyogeuka tayari sana. Huyu mtu amekuwa ni mtu mwenye mawazo kila wakati. Kuna jambo analikumbuka, kama vile alikuwa amevaa mavazi ya kijeshi. Naanza kuwa na wasiwasi kwamba huyu jamaa huenda alikuwa ni mwanajeshi kabla ya kuwa ni muuzaji hapa.
Da, haeleweki. Chakula chake tayari kimeshakuwa na moto. Anamkabidhi mteja. Nilikuwa nafahamu kwamba ni chakula ambacho anakula yeye, kumbe ni chakula ambayo alikuwa anampashia mteja. Sasa mteja ilibidi aende. Haya, usiku mwema bwana.
傷によって力を増し、闇こそ正当であるとする。
Anasema dunia imejaa makovu, katika dunia kuna kiza na kuna mwanga. Haya ni maneno ambayo anakutana nayo binti katika kitabu, na kitabu hiki alikuwa ameambiwa akisome ili apate kujua matendo ya ulimwengu na watu wake jinsi walivyokuwa ni wabaya. Kibiriti hiki ambacho siku zote alikuwa anakiota yuko pamoja nacho katika msitu akiwa ni mwanajeshi, kiko katika mkono wake. Nafikiri kuna matukio ambayo yanapitia katika akili yake. Nafikiri kwamba matukio hayo tayari yalishamtokea, na ndio maana kila wakati yuko hapa. Alimwangalia ndege huyu ambaye alikuwa yuko faster sana katika kukamata samaki. Na mkono wake huyu bwana naye anahitaji kuwa faster kama jinsi samaki anavyochukua, kama yule ndege jinsi anavyokamata samaki katika pwani hii. Leo hii anarandaranda sehemu ya pwani hii ambayo tuliona juzi mpwa wake alikuja hapa kwa ajili ya kuzika, na aliona kama kuna kaburi hivi inaweza kuwekwa katika maeneo, lakini hakujali, aliendelea kujisaidia katika maeneo haya. Alikojoa. Mjomba wake alikuja kuzika paka katika haya maeneo. Ni mtumiaji mzuri wa dawa. Nafikiri kuna msongo wa mawazo unamsumbua huyu bwana. Asubuhi kumekucha, akashtukiwa kabla hajamgusa. Umejifanya umelala kumbe hujalala eh?
どこ
Ewe njoo kwanza hapa. Nimekushika. Njoo hapa, njoo hapa.
そうですか。
Sasa kutokana na mawazo alikuwa nayo na msongo wa mawazo mkubwa kiasi cha kwamba huyu bwana ameshindwa kujihimili, ilibidi kuelekea hospitalini.
先生、
Akamwambia daktari,
夢の話してもいいですか？
hebu tafadhali naomba ufafanue hii ndoto yangu.
私は森の中で
Ndoto yangu inasema kwamba napigana nikiwa katika msitu, halafu naua mtu baada ya mtu,
すんです。起きると
na baada ya hapo nikiamka bado nanukia damu.
ずっとままなんだ。
Yaani nahisi kama ni kweli mimi ni muuaji. Mama hii kitu ilimshtua kidogo,
それは辛いですね。
lakini akamuuliza pia unajisi maumivu, si ndio? Sio, alisema maumivu, lakini sio maumivu kihivyo, ila nahisi ninachokifanya kwa upande wangu ni sahihi.
怖くはない。
Kwa hiyo hauogopi?
何がですか？
Niogope nini?
殺
Yaani hauogopi kuwa watu kwenye hiyo ndoto, hauogopi?
怖くはありません。
Anasema hakuna cha kuhofia.
任務を遂行するだけですから。
Nilikuwa naua nikiwa nakamilisha kazi nilitumwa. Ulikuwa unafanya kazi? Yeye nilikuwa nimetumwa kazi.
刺しても切っても血は流れるんだよ。痛いんだ。お前はこれがいい。
Amerudi nyumbani, na alivyorudi nyumbani anamkabidhi kitabu mjomba wake, lakini alimkabidhi tokea angali mdogo na alimwambia kwamba anapaswa kusoma hichi kitabu. Kwa hiyo kumbe hizi ni kumbukumbu akiwa amembeba mjomba wake, na anakumbuka alimkabidhi lini hichi kitabu. Alimkabidhi akiwa mdogo zaidi ya hapa. Alimwambia hichi kitabu wewe unapaswa ukisome, na kitabu hiki kitakusaidia katika maisha yako. Na kitabu kinachoeleza ni jinsi gani ya kusababisha mauaji, ni jinsi gani ya kuua, unapaswa ufanye nini ili usababishe mauaji, ili utetee maisha yako na utetee na maisha ya mtu mwingine. Akiwa katika eneo lake la kazi, yani huyu bwana na supermarket, lakini katika hii supermarket aliingia kijana mmoja na mpenzi wake, nafikiri ni wateja, naye akajipanga kidogo kukaa pale kwenye sehemu ya kusubiria mteja, lakini ghafla jamaa anasema nipatie pesa.
早くしろ。
Nipatie pesa la sivyo nakuua. Hakutaka vurugu. Japokuwa alikuwa anaonekana ni mpiganaji mzuri, hakutaka vurugu. Ilibidi achukue fedha alizofanyia mauzo leo. Jamaa akapora na hatimaye akasepa. Kwa sababu duka lake linakwenda kwa mahesabu, ilibidi achukue pesa yake ya mfukoni ambayo sio pesa ya hapa ndani, akarejeshea kile kiasi cha pesa. Maana alishajua kwamba ni shingapi iliondoka, akarejesha. Alisema asanteni. Alisema asanteni. Sachi anakwenda kumuona mjomba Keni. Mjomba Keni alikuwa yuko hospitalini.
さっちゃん。
Oh, Sacha.
さ
Sacha, au njoo hapa. Unajiona una nguvu eh? Lakini mjomba uko vizuri. Ngoja basi nikusukume. Sachi leo hii alipata kumuona mjomba Keni na mjomba Keni leo yuko vizuri sana. Mjomba Keni yuko hospitalini yapata miezi 6 sasa. Anatibu majeraha na sasa hivi hawezi kutembea tena. Kama unavyoweza kumuona nusu ya uso wake umeharibika kwa kiasi kikubwa.
気持ちいいね、さっちゃん。
Anasema upepo hapa ni mzuri. Pepo mzuri kweli kweli.
何をするの？
Una kitu ambacho kinanukia vizuri. Nini kinachonukia hicho?
おい、いつから幼児趣味になったんだよ。
Una tatizo gani?
敏郎さん？
Hey, anakuja Tochiro. Tochiro amekuja. Hapa kwa maana hiyo kuna wajomba zake wawili.
から、
Mshikaji anaitwa Tochiro na huyu mwingine anaitwa Kenny.
よう に
Binti amepata bahati kuwa na watu ambao wanamjali sana. Haya baba.
もらえますか？
Haya baba, unipatie ile mali yangu naye kudai. Si tulipinga?
うん。
Akapewa huyu binti kwamba ndio kila kitu.
可愛らしい。
Yeye hana kitu chochote cha kumpa bali ni huyu binti. Alisema sitaki. Unigie kile ambacho nimekuambia unipe. Akapewa mkono akasema najitoa kwako. Alikamata mkono.
今毎日暇なんで。
Alisema inavyoonekana kwa sasa hivi uko huru sana.
何？
Uko huru sana. Mkono wako hauna sugu. Kwa sasa hivi unaishi vizuri.
お前ゲイじゃねえよな。
Alisema endelea kukamata huo mkono kwa sababu ni zawadi yako. Na huu mkono utajitolea kwa ajili ya kukulinda baada ya majanga yote kukuta. Baada ya hapo walimwaga Kenny kwa sababu bado anapaswa kuwepo hospitalini kumaliza tiba yake, na anakaribia kutoka ama kuruhusiwa hospitalini kuja kujumuika na familia yake, lakini bado sasa hazijatimia zile siku za kuruhusiwa, na sasa walimuaga na wanarudi nyumbani.
怪我。どうしてあんなになっちゃったの？
Sasa ni nani aliweza kumuumiza mjomba?
ケンジはね、
Alisema Kenji aliumia kama unavyoweza muona.
のためにああな
Alivyoumia ni kwa sababu yangu. Yaani ameumia kwa sababu yangu, alikuwa ananilinda. Kama sio Kenji kujitolea, ilikuwa tayari nimeshapoteza maisha. Ndio maana kichwa cha Kenji kama unavyoweza kuona inakuwa ni ngumu kutoweza wawazi moja kwa moja bila kuweka ile kofia, sababu kichwa chake kilikuwa kimeharibika. Na huyu bwana anamwambia binti, Sachi,
何？
物したから。
nimesahau kitu. Wewe tangulia nyumbani.
さ。
Sawa eh? Tangulia nyumbani, mimi kuna mali kidogo naenda. Sachi anaambiwa aende nyumbani kwa sababu nyumbani sio mbali, na nyumbani anaweza kwenda kwa sababu alikuja mwenyewe hospitalini, kwa hiyo pia hata kurudi anaweza. Yeye akaingia downtown, akaingia mjini. Soichiro kuna kitu anakigundua ya kwamba kulikuwa kuna watu wanamfuatilia. Japokuwa wewe huwezi kuona watu hao. Yeye tayari kashagundua. Muda wote anapotembea Soichiro huwa na kisi chake. Ni silaha ambayo inamsaidia katika kukabiliana na washenzi ama watu ambao wanamfuatilia. Soichiro maisha yake tokea alipoamua kuwa ni muuzaji wa duka alikuwa ni msiri sana na alikuwa ni mpole. Hakutaka kitu chochote kiendelee katika maisha yake, kile ambacho alikuwa amekifanya nyuma. Lakini watu hao wanaonekana wanamuhitaji Soichiro. Ni kwa nini aliondoka katika kundi lao? Sasa anastahili kufa. Uko chini ulinzi. Kudadeki. Cheki alivyomnyokea. Kamnyonga, alivomwachia tayari is dead. Yaani yuko faster zaidi ya faster.
Cheki alivyokwepa risasi. Eh bwana, alishamnyang'anya bunduki yule binti ambaye alikuwa amemkaba kwa nyuma, na risasi alimwekea mtu mwingine katika mfuko wake. Anachomoa risasi baada ya kumwekea bunduki yule mwana. Jamaa yuko na bunduki katika begi, anapiga risasi, lakini cheki anavyozikwepa. Anajichanganya kwa watu, iwe ngumu kumpiga, lakini jinsi ambavyo anakwepa hizo risasi ni balaa. Sasa akaeka pini katika magazine ambaye ameshatoa risasi. Kilichobaki ni alimfyatulia kama hivi. Wow! Yani ni faster kuliko hata wepesi wenyewe. Mtu tayari kashaenda chini na inakuwa ni ngumu kuweza jua kwamba kuna tukio hapa limetokea. Watu wanakuja kushtuka. Damu nzito zinamtoka huyu bwana, hatimaye amepoteza maisha. Lakini kuna mtu mwingine yuko pembeni hapa anasoma mchezo. Ah, kumbe huyu jamaa bado yuko vizuri eh? Ina maana huyu aliwaongoza hao vijana na alishuhudia mchezo mzima Soichiro alichokifanya. Kwa maana wajipange. Wajipange, sio kuja hivi hivi, ni hatari sana Soichiro. Binti amekaribia nyumbani, anashindwa kuingia ndani kwa sababu pana mvua ama ufunguo hana nini. Kulikuwa kuna mgeni amekuja hapa. Alishangaa, alikaa mwenyewe, ghafla tu katokea mtu, na mtu huyu akampelekea mkono kwenye kichwa chake. Ni nani? Ni watu ambao wanataka kumteka, waliomkosa Soichiro kule. Akamshika, na binti alikuwa hajui chochote, akamtazama huyu mwana kwa jicho la uoga na udadisi mkubwa. Anajaribu kumwangalia vyema, lakini mtu huyu alishindwa kumuona vizuri. Huyu bwana aliondoka baada ya kumshika mkono ule binti. Ule mkono jinsi ulivyomshika ni sawa na mkono ambao mjomba aliwahi kumshika wakati anamsaidia. Dakika mbili baadaye mjomba alikuja akaendelea kumshika mkono akasema, Sachi, kumbe umefanikiwa kurudi nyumbani, nilijua kwamba utakuwa umepotea.
この雨、止むかな。
Jamani, na hii mvua siache. Bado anazo damu katika mkono wake, anafuta zile damu. Binti hajui kwamba mjomba ametokea wapi, na alishikwa na bumbuazi yule jamaa alivyoondoka katika mazingira tata sana. Haya ni katika lifti. Hawa jamaa wanamdhihaki yule binti. Binti ye. Sasa na hizo nguo ulizovaa mama, ujisikii baridi? Nikupe koti basi.
温めて。
Basi nishike mikono ili nipate joto. Haya, hakujua kwamba huyu mwanamke ni hatari. Haya, wanawake wa Kijapani sio wa kuchezea. Haya. Wewe, moja kwanza nikukamate sikio nilinyofoe, kalitoa kule deki.
1名出ました。
Na mkome. Huyu binti anajiita Killer Rock. Binti mmoja hatari sana. Huyo hapa wanamsoma, anaitwa Takeru Yano.
す
Na kuna mwingine anaitwa Igo.
と
Sasa kuna watu wawili wamekaa katika hoteli. Walikuwa wanamtafuta mtu mmoja anajiita Ghost.
確認できています。
Tayari wameshajua wapi alipo.
ないんですか？
Sasa huyu dogo anamuuliza babu.
辺ぴなとこ。
Sasa tayari tumeshatambua Ghost yuko wapi. Hao wengine wote tayari tumeshashughulikia. Ni kwa nini tusimfuatilie tukamshughulikia?
アビス・ウォーカーは今どこにいる？
すでに動いています。3日前に国防軍と接触。それ以降の情報は途絶えています。なぜアビスウォーカーまで雇ったんですか？敵も味方も見境なく殺すやつですよ。
扱いにくいが腕は確かだ。
他3名は現地での招集部隊も引き連れています。それでも足りませんか？
乾いているんだ。乾いた生は傷によって力を増す。
Achichi. Haya, hawa wauaji walikuwa wanamtafuta Soichiro na walisema wameshamuona, ni kwa nini wasimshughulikie? Wanammaliza muuzaji wa hoteli eti kwa sababu alikuja kuwadai fedha. Ni watu hatari sana. Ni kijana mdogo akiwa na babu yake.
Na huyu babu ndiye anayemtafuta Soichiro. Na huenda babu huyu ndiye aliweza kupanga njama, na babu huyu ndiye aliyetaka Soichiro auawe, na nadhani ndiye aliweza kuwatuma wale vijana.
られたり。
Sasa kwa mara nyingine anarudi hospitalini kuzungumza na daktari.
正常じゃなくなる。
Anasema muda mwingine natamani hata nife, kwa sababu kila siku naota najeruhi watu,
普通はもいる。
tena watu tofauti tofauti, na watu hao jinsi ambavyo wanakuja kwa upande wangu wanataka kuniua. Sasa naanza kuhisi nipo katika mazingira tata sana, japokuwa nipo katika ndoto, lakini naanza kuhisi maisha kawaida yanakuwa hivyo.
すことに黒田さんは罪悪感はない。
Kwa hiyo unajihisi kwamba ni mtu ambaye una hatia kwa kusababisha vifo kwenye ndoto,
操り人形の糸を切るのと同じ。
lakini jinsi ninavyoua na wakata kata vipande vipande kama vile na wakata midoli, na sijajua ni kwa nini inakuwa hivyo.
するときは愛を感じます。
Lakini mbaya zaidi najisikia vibaya, nachosababisha nakipenda.
すべてが一体
Yani hicho ndio kitu ambacho hiki kinamhuzunisha.
しく処理するんです。
Anachokifanya inaonyesha ni kiasi gani anakipenda. Yani hicho kitu anakipenda kweli kweli.
殺されることは怖くないですか？
Lakini unahofia ni kwa nini unaua, si ndio? Anasema mimi mwenyewe kwanza sina experience ya mauaji, lakini najikuta kwamba nakuwa ni muuaji ndani ya ndoto, alafu napenda. Lakini kiukweli anamdanganya daktari, ila anafahamu alichokuwa anachokifanya katika maisha yake.
とした。
Sasa alimwambia kwa mfano kama nikikamata bunduki alafu nikakunyoshea hivi inakuwaje? Dada akasema hamna shida, ngoja nikupige. Kabla hajamaliza ile tayari kashamtokea kwenye shavu, akamwambia daktari, ingekuwa kweli una bunduki na unataka kuniua, tayari nishakusogelea hapa, inakuwa ni ngumu kunimaliza afu na kufika. Dada akaogopa. Ina maana kwenye ndoto ndio inakuwa hivyo hivyo. Ana uwezo wa ajabu mno. Alimuonyesha tu mfano da kwamba ndivyo anavyokuwa katika ndoto, na anavyoamka anaweza akafanya ile tukio likawa kama kweli, lakini anaficha kile ambacho kinamtokea hata mtaani, na sio jambo ambalo yeye analiota, bali ni kweli anapambana na watu ambao wanataka kumuua, bali anaficha, na sisi hatuwezi kufahamu huko nyuma alikotoka ni nani huyo.
辰野さ
買ったばっかの。
Bwana TV tena mizima. Wako nyumbani kwa mjomba mwingine ambaye yeye ana hoteli, ana bar. Lakini mjomba huyu Sachiro yeye ana sehemu ya kuuzia vinywaji, yani naweza nikasema kama mini supermarket hivi.
取りに行ってくるね。
ん。え、今から？
Anasema kuna kitu nimekisahau tena kule hotelini. Kule nani? Amesahau dukani, kwa hiyo anataka kwenda kuchukua. Sasa anamuomba ubinti amtazame.
じゃあさ、一緒に。
Hamna shida. Ngoja tucheze kidogo michezo ya paka na panya. Kwa hiyo anamwaga Sachi, anamwacha kwa mjomba mwingine. Anapiga katikati pale. Woo!
お、下手だな。
Bwana kumbe Tochiro uko vizuri.
だって落ちてるもんね。
Bwana jinsi alivyogonga pale katika ubao, yani huwezi kuamini. Yani mpaka hii wanaita uma ulipinda pinda. Kuna kitu alishtuka na ndio maana alitoka nje. Alitambua kwamba kuna wengine wametumwa. Kudadeki. Yeshua. Huyu mdada alijifanya kama vile ameogopa mauaji, kumbe ni mwongo. Alikuwa na kisu, kapewa. Kuna mwingine anajitokeza, anajifanya kupita njia lakini hamna kitu. Naye pia ni muuaji. Mwingine anatokea nyuma. Aliwashtukia wanakuja kumfuatilia. Huyu naye alijifanya kama vile anaongea kwa simu, kumbe ni uongo. Kumbe kilikuwa ni kisu. Inakula kwake naye pia. Kwa maana hiyo alishashtuka kwamba kuna watu wanamfuatilia. Alitoka nje kwa ajili ya kuwashughulikia. Sachiro maisha yake ameshayaona hayako salama tena. Basi ilibidi arudi mpaka katika supermarket yake, akaenda kukusanya kile alichokuwa anakiona kitamfaa katika kujikwamua ama kujilinda. Anakusanya vyote sababu tayari kashaona umati wao mwana ambao wanamfuatilia watammaliza. Sasa kabla hawajammaliza awaangamize. Akiwa yuko hotelini anasubiria kwa hamu, alikuwa anajua kwamba lazima waje. Amejipanga. Ni kweli wanakuja wanajifanya kama vile ni wajenzi, kumbe hawana lolote, ni wabaya. Ameshaona Ameshawashtukia. Hatari, wanajifanya ni wajenzi, wanakuja kutengeneza nini usiku huu? Ashawashtukia kitambo. Hebu tuangalie mchezo huu kwanza. Umeweza ona jinsi gani aliweza kukamuana na wale jamaa. Na mwisho wa siku kuna vijana walikuja. Akawauliza, Kenji amewaambia mje? Anasema hapana.
自分たちが掃除しておきました。
Ni vijana wa kitani.
じゃあついで。
Walisema kwamba tumekuja kwa ajili ya kukusaidia, maana tumeshasikia kuna watu wanajaribu kukufuatilia kamanda.
そうです。
Haya basi nisaidieni kutoa hizo maiti hapa ndani, kwa sababu hawa jamaa walikuja kwa ajili ya kutaka kuniua.
知ってる。
俺たちも一緒に戦います。
Bwana, sisi tunataka tupambane upande wako, yani kwamba tuwe na wewe.
お前ミッション何回出たことあるんだよ。
Sasa nikuulize, ni kazi ngapi ambazo umezifanya labda ulishawahi kutumwa? Anasema sina kazi hata moja ambayo nimepewa.
俺面倒見ますから。
Unajua nimekuja naye huku, dogo anamshawasha yani, anataka kuamsha popo, anamshawasha kishenzi, sema kwamba anataka kupambana na yeye pia, anataka kusaidia. Lakini hakuna kazi hata moja ambayo alishawahi kupewa. Sasa alikabidhi chepe, aliwaambia kazi ya kwanza kama unataka kuwa upande wake, kazike hizi maiti. Huyu anaitwa Kenji Makabe.
あれ、ケンジさん。
Yuko wapi Kenji?
お前らしっかりやって。
Kenji hayupo hapo.
はい。
Semeni.
頑張ってますじゃねえよ。
Mmekuja kufuata nini?
だったらちゃんと結果見せろよ。
分かってます。でもケンジさんの体がそうなったのは敏郎さんのせいです。
We tulia. Hawa wanamlaumu Kenji ni kwa nini asilipize kisasi kwa Tochiro, kwa sababu Tochiro kama vile amemsaliti huyu jamaa, amemwacha kama alivyo. Sababu majeraha yote haya, ulemavu wote ameupata kwa sababu ya Tochiro. Anawaomba wasilete ujinga. Wasilete ujinga. Yaani yeye na Kenji, yeye na Tochiro ni kitu kimoja. Yeye kupata matatizo haya sio kwamba anamlaumu Tochiro. Yeye alimsaidia kama ndugu yake. Kwa hiyo mpaka sasa tunakuja kutambua kwamba Kenji hajatuma hawa vijana waende wakamuue, wala wale vijana wengine waliokuja kwa ajili ya kumuua huyu bwana sio yeye, bali Kenji anasema yule ni kama ndugu yake. Kwa hiyo hajuti kila alichokifanya mpaka amekuwa mlemavu leo hii. Ameshindwa kwenda nyumbani, ameshindwa kwenda kumchukua mtoto wake ama mjomba. Kuna binti moja anakuja akiwa ni mrembo mrembo. Sasa anampigia simu Sachi ili kumweleza kwamba anachelewa kuja nyumbani leo. Bwana, huyu binti ni yule ambaye tumeweza kuona akiwa amepiga wababe wawili ndani ya lift.
Kumbe huyu binti alitumwa katika mji huu kwa ajili ya kumtafuta Tochiro wapi alipo, na amekuja kwa ajili ya kumwangamiza, lakini nakula kwake ndani ya kiwanda cha simu baba. Woo! Bado yuko katika ile hoteli na alikuwa anasubiria mjomba amwambie kitu gani, kwa sababu mjomba akampigia simu na alikuwa anamwambia amechelewa kurudi, kwa hiyo atamsamehe kwa hili. Tochiro anamkaba, anamwambia Sachi, samahani sana nachelewa, lakini nakuja. Anamnyonga. Uhu. Tulia.
サチ、ごめん。
Sachi, samahani
しばらく帰れそうにもないから。
lakini nitashindwa kuja mapema sana. Cha kuomba fanya hivi, ubaki na mjomba hapo eh? Alisikitika ni kwa nini mjomba Sachiro ameshindwa kuja. Lakini Sachi ameambiwa abaki na yule mjomba Sano ambaye ni muuzaji hoteli pale. Abaki pale. Baki pale mpaka kesho asubuhi. Kenji yuko hospitalini.
敏郎さんですか？
Tochiro, naona umekuja.
いいタイミングです。
Umekuja wakati mwafaka kabisa. Amekwenda hospitalini na hakuna mtoto ambaye amemwona ameingia. Alimwambia, unakumbuka hicho kitabu ulikuwa unakijali sana mtu wangu?
ありがとな。
Alisema asante. Nadhani umenitunzia kitabu hiki ambacho nilikuwa nakipenda kuliko vitabu vyote duniani. Asante kwa kunisaidia kunihifadhia.
荷物持ちくらいはな。
マックスはともかく、マサルは初めての実戦なんです。だから心配で。
Anasema vijana wamekuja hapa walikuwa wananiambia nifanye kitu kwako kwa sababu walikuwa na wasiwasi labda huenda walikuwa wana hasira kwa nini mimi nimekuwa na majanga haya na wewe ni mzima.
やるか。
Lakini hata hivyo vijana hawa baada ya kuwaelewesha wamesema wako tayari kusaidiana na yeye, lakini huyu mmoja ni veteran, anajua hizi kazi. Huyu mwingine ni mgeni, lakini ana hamu sana ya kusaidia kukabiliana na watu wabaya. Hawa vijana hawa hapa nao pia wanaandaa silaha kwa ajili ya kushirikiana na mtaalamu Mr. Sachiro ama Tochiro.
Kenji senpai
Waliona ni heri washirikiana naye kwa sababu kuna watu wabaya ambao wanataka kumkorofisha na wao wanamuona kama vile ni godfather katika ile eneo, ni kama mtu mkubwa ambaye anapaswa kustahili kupewa kila kitu kinachostahili.
of international crime, including genocide.
International crime。
国際法上犯罪。
最強の部隊を指揮した裏で、そいつ最悪ですね。
Yeah, he's a fucking psycho. その一つに子供を使った brainwashing experiment.
洗脳実験。
Sasa huyu bwana mdogo anamfahamu vizuri sana Tochiro. Anamweleza kwamba Tochiro alikuwa ni mtoto yatima na alichukuliwa katika kitengo cha watoto yatima na hatimaye wakapelekwa jeshini. Na huko jeshini walikuwa wanapewa kazi ambayo ni mission kwenda kufanya matukio.
北川八。
Upande wa pili, mjomba nani ambaye ndiye anamtafuta Tochiro Code na Uvumba yuko na mjukuu wake. Mjukuu anasema tayari tumesha kuona kwamba huyu jamaa yuko wapi, lakini anashangaa sana ni kwa nini unashindwa kumshughulikia.
どこにいるんだ。
Hebu sema wapi ulipo wewe. Huyu ni mmoja kati ya watu wake, mjomba.
あいつ本当に必要ですか？
Sasa unamhitaji tena na huyu?
実はゴーストの戦い方を。
Sikiza nikwambie kitu. Huyu jamaa anajiita Abyss. Anamfahamu vizuri sana Ghost. Kwa hiyo huyu ndiye anaweza kutuambia vizuri mpaka nyumba anaishi Ghost.
あいつが？
Kweli? Sema yeye lazima nimtumie huyu jamaa.
同じだったら行動の目
Katika hatua ya kumfuatilia mtu kama Ghost inapaswa kwenda katika hatua tofauti tofauti, la sivyo takula kwetu. Anakumbuka ni kiasi gani kwamba huyu jamaa alivyokuwa anashirikiana pamoja na Ghost katika mission, na kazi yao ilikuwa kama hivi. Kwa hiyo wakimtumia huyu watafanikiwa kumpata Ghost. Cheki matukio yao haya, hatari sana, ni watu hatari mno, pana chezea. Anasema mmoja ni mwanga
的は自由と破壊。
na mwingine anajiita Kiza. Kwa hiyo huyu Kiza ni hatari zaidi kuliko huyu Tochiro.
Huyu mzee ana maradhi ya kansa, sasa hivi anatapika damu, akikohoa tu damu zinamtoka. Kaspa. Sasa huu ni muda.
敏郎さんは自らリベンジ。
Mjukuu wake anaitwa Kaspa. Upande pili bwana anazidi kumhadisia huyu mwana mdogo Tochiro alikuwa ndani katika kikosi. Na hicho kikosi tayari ameshakiacha. Na hicho kikosi kinamuinda kwa sababu hakutaka kabisa aondoke. Na siku zote yoyote yule anayetaka kuondoka katika kikosi anahesabika kama msaliti asiyefaa.
ケンジさん言ってましたよね。戦争は子供や機械を利用するもんじゃないって。
Hawa vijana walikuwa wanasaidiana na Kenji kila wakati, na ni vijana wake Kenji. Na huyu bwana mdogo alisema Kenji ametuambia vita si ya watoto wadogo, na vita haipaswi kuwa ni lele mama. Kenji kwa sasa hivi ni kama unavyoweza kumuona ni mlemavu, lakini vijana wake wako tayari kabisa kushirikiana naye Mr. Tochiro, kwa sababu hata Tochiro alikuwa anapata matatizo na Kenji akamsaidia. Kwa hiyo matatizo ya Kenji yamesababishwa na watu ambao Tochiro kwa sasa hivi bado yuko na ugomvi nao.
だけじゃダメですよね。
Tochiro huyo hapa akiwa na Kenji jamaa yake ukweli. Anasema bado nina uwezo wa kupambana. Kwa maana hiyo nataka tuongozane wote. Japokuwa nipo katika kiti, lakini kuna uwezo wa kupambana. Nataka niende nikawape adhabu wale ambao wamenipelekea kuwa hivi. Na kuomba tafadhali. Anajitahidi kunyanyuka lakini wapi? Ni ngumu. Miguu yake imetepweta. Anasema take me. Nichukue nipeleke na mimi nikalipize kisasi. Kwa nini nishindwe kuongozana na wewe? Nataka nife katika uwanja wa mapambano na sio kufa hivi. Damn it. Take me with you. Haiwezekani. Nichukue. Twende wote katika uwanja wa vita. Kenji.
俺の前でカッコつけてんじゃねえぞ。
Kenji. Wewe ushakuwa ni mgonjwa, haiwezekani kwenda kupambana. Kwa hiyo naomba utulize. Tulize hasira zako. Utulie. Kenji anapoambiwa kwamba ni ngumu kwa sasa yeye kwenda kupambana vita kutokana na hali yake, hichi ndio kitu ambacho hataki kusikia. Yeye anataka aende akapambane, akakabiliane na watu ambao wamemfanya kuwa hivi.
まさか。That's impossible. 多分伝説だ。
Haya, vijana walikuwa tayari kabisa, wanafanya hiki, wanafanya kile na wanajiandaa kwa ajili ya kazi. Wakiambiwa tu kuna majukumu, basi moja kwa moja majukumu lazima waende wakafanye.
使いますか？
動物はシンプルだ。俺はこいつでいい。
もしもし、敏郎か？角川だ。さっちゃんが見当たらなくて、もしかして。
Ghafla binivu katika ile nyumba alikomwacha Sachi kwa Sano.
持ってる。
Sano anampigia simu, anamuuliza Tochiro kwamba kama Sachi amekwenda nyumbani. Da, Tochiro akamwambia Sachi yupo.
こっちも悪かったな。
Wewe usio na wasiwasi. Da, unajua Sano ameamka asubuhi, akumkuta yule binti tena.
何
Binti alikuwa ametoka katika mazingira tata.
され
Akataka kujua ni kwa nini huyu binti hayuko. Da, lakini mpaka nyumbani binti hayupo kweli.
さん
Sasa mwenzake wanamuuliza Sachi nini kilichomfika? Akasema sikiza niwaambie kitu. Sachi kuna kitu ambacho nimemwekea katika nguo zake.
じゃない。
Nilitaka wamuibe ili nijue wanapompeleka ni wapi. Hawajui kwamba tayari na mimi nimeshafahamu wapi walipompeleka. Kwa hiyo wale mabwana ambao walikuwa wanamtafuta Tochiro Waliona njia rahisi ya kuweza kumpata Tochiro ni kumnasa Sachi. Kwa hiyo wamemchukua Sachi. Sachi yupo katika nyumba ngeni. Binti wa watu wanalia. Kabinti kanalia.
大きくなったね。
Anakuja mzee mkubwa ambaye anamtafuta Tochiro muda wote.
じゃない。
Alimwambia, kijana, usiniogope.
君のおじさんの
Mimi ni rafiki wa mjomba wako, ni rafiki wa kitambo sana wa mjomba wako. Wala usihofie.
おじさんが生きていて、私はとても嬉しいよ。
Cha kwanza nimefurahika kweli kweli kwamba mjomba wako bado ni mzima. Kwa hiyo nitakuja kuona naye.
危険を冒して
Hivi unafahamu ni kwa nini mjomba wako anajitolea maisha yake kwa kukusaidia wewe? Unataka kufahamu sababu gani zinazopelekea mjomba wako kutoa maisha yake kwa sababu yako? Anamkumbuka mjomba wake alikuwa yuko tayari kufa kipindi cha nyuma ili kumsaidia yeye.
ちゃんと、
Alimwambia ni kwa sababu wewe na yeye damu yenu ni moja,
やはり
na mimi naamini
彼には見えたんだね。
lazima aje kukuona, lazima aje kukukomboa.
しかし彼は私を裏切
Lakini huyu mjomba wako amenisaliti mimi, kwa hiyo kinachofuata anastahili kufa.
戦いでは
Hii sio vita ambayo mimi nataka niitengeneze, bali nataka nimuue.
正気。
Mara mzee anaanza kukohoa na damu zinamtoka. Ni kiasi gani amekuwa na athari kubwa katika mwili wake. Kansa imeshaendelea kumtafuna kwelikweli. Baada ya kuweza kufahamu ni wapi Sachi amepelekwa, wakaingia porini na GPS inaonyesha ya kwamba juu ya kilima hiki hapa katika kiwanda cha zamani, lakini kwa sasa hivi kiwanda hiki hakifanyi kazi, kiwanda kimekuwa ni gofu. Hapo ndipo alipohifadhiwa Sachi.
行くぞ。
Sasa wanajiandaa.
前方に敵を5名確認。
本丸はここだ。俺たちはここ。一個中隊。一個小隊。一個小隊。一個小隊。俺がここから行っておとりになる。お前たちはツーマンセルでここから攻めろ。
敵は何人いるんですか？
1個小隊は約30名。1個中隊約80名。Over 200?
そんなに？たった3人で。
俺一人で十分だ。緊張するな。撃たれても切られても動じるな。相打ち覚悟でいけ。緊張が思考をダメにする。草食動物は緊張した瞬間に食われる。肉食動物は緊張しない。俺たちは狩られに来たのか。
違います。
俺たちは狩るものだ。
ゴーストは気配を消し、
Haya, wakiwa watatu, namzungumzia mzee mkubwa Tochiro pamoja na vijana wengine wawili ambao walikuwa kwa upande wa Kenji na wameamua kumsaidia.
ブルゴーザ。
Wanaingia katika hiyo himaya, na hiyo himaya bwana ina walinzi hatari kweli kweli. Mimi siongei mengi, endelea kuangalia hii vita wakati wanavamia hiyo kambi ya huyo mzee ambaye anamsubiri aje bwana mdogo.
Kazi ndio imeanza hiyo, anaanza kuwapagawisha walinzi ambao walikuwa wanalinda msitu huu kwa ajili ya kumnasa Tochiro. Hatari kabisa, endelea kushuhudia vitu hivi baba. Usipaime ni shida. Endelea kuangalia mambo haya. Mimi siongei sana, endelea kushuhudia vitu hivi kutoka idarani Acheche Production.
ポイントブラボー、敵と交戦中。
Wanazidi kupeana taarifa ya kwamba upande gani tayari umeshavamiwa na wanahitaji msaada, wakuje kutoa msaada. Yes. Madogo nao wako fiti, panachezea baba, wanawasha moto, wanapigana na wale makomando waliojiandaa kuwapokea. Yes sir. Endelea kushuhudia vitu hivi kutoka ndani idara ya Acheche Production.
ポイントブラボー突破。
Maadui tayari wameshaingia huko. Maadui wameshaingia, mkuje. Huyu ni mmoja kati ya walinzi ameangalia maadui jinsi wanapokuja. Eh bwana, wanabamizwa.
Mama hatari. Wako fast ile mbaya.
子供？
Anataka kupiga, kuna dogo mmoja anasema usinipige, lakini kumbuka kwamba huyu dogo ni mjukuu wa yule babu ambaye ni hatari. Saa ngapi huyu kamanda asipigwe? Dogo ni hatari, anatisha. Daka muingiza kwenye mkenge, dogo anauawa huyu. Na huyu dogo ndo kaingia kwa mara kwanza katika misheni yake. Anakumbana na mtoto hatari kweli kweli. Yaani dogo hana huruma, nampiga visu vya ukweli. Kila akijaribu wapi anapewa, kila akijaribu anapewa panga, afu risasi zimeshaisha. Haya.
兄ちゃん、なんじゃ戦場。
Alimwambia huwezi kupona katika uwanja wa vita ukiwa na uwerevu ama uoga ama ukiwa na roho ya huruma kama hiyo. Alisema sikiza nikwambie kitu. Vita katika, yani uwanja wa vita haumruhusu mtoto wala mashine. Dogo anapiga vibaya. Bwana, anamsukutua. Alimwambia hatoweza kuwa salama na kuishi ama kupona katika uwanja wa vita akiwa na huruma. Kwa cha umuhimu ni kwamba leo anakufa. Dogo anamtesa, cheki anavyomnyonga. Haya bwana, kwaheri. Dogo hatari, cheki anavyomchana. Woo! Jamaa mbishi anaita Kenji. Kenji, samahani nimekufelisha. Tulia. Bado wewe ni hai. Cheki anavyofanya. Dogo katili sijaiona. Dogo katili sijawahi ona. Sijajua itakuwaje huko mbele atakapokutana nao wanaume wa ukweli. Sababu huyu mmoja ana uzoefu, labda huenda asione huruma. Pole mwana mdogo, apigwa risasi kakoswa. Ibana. Huyu jamaa yuko faster. Cheki anavyokimbia. Ashajua kwamba sniper yuko wapi. Anajilengesha. Ukitaka kupiga tu anapotea faster kwenye miti. Jamaa ana timing. Ana timing sniper. Kwepa kuda dedeki. Huyu jamaa alishawahi kukaa katikati ya uwanja afu mvua inanyesha. Nakwambia alikwepa matone ya mvua mpaka anaingia kwenye kibaraza kuloa hata kidogo. Sasa kama kukwepa matone ya mvua itakuwa risasi moja moja. He. Tali sana huyu. Na mshikaji anakuja kumuona rafiki yake is date.
Dogo ambaye kwa siku ya kwanza amekuja kufanya mission na siku ya kwanza hii anapoteza maisha, alisikitika sana. Haya sasa, bado wanazidi kusonga mbele na mbele, kunazidi kuwa na vigugumizi, wanasema ni vikwazo zaidi. Endelea kuangalia mambo haya hapa. Katokewa na jamaa mwenye beto, alafu huyu ndiye alikuwa ni mkuu wa operation. Yeah, nyuma kuna mtu, mbele kuna mtu, wamemzunguka. Tane! Cheki anapocheza na hizi mbao, yani na hii miti. Hii miti itamsaidia sana tu kupambana nao. Anawaangalia kidharau. Hehe, jamaa anadharau huyu. Wuhu! Baba. Kwenye vita kuna huruma. Mchumba kama huyu ningemuonea huruma mimi na ningekufa kwa kumuonea huruma. Piga risasi cheki anavyokwepa. Tale sana huyu jamaa. Anachezea. Sasa mimi ningetamani huyu jamaa akutane na yule mtoto, alafu tuone kamanda wa ukweli na kuaje katika uwanja wa vita. Ningependa kukutana, yani akutane naye huyu. Wakutane hao wawili. Dogo huyo hapa anapanga, anavizia. Yaani ni mdogo lakini anatamani mambo makubwa. Cheki anavyomwangalia huyu brother. Anafikiria mara mbili mbili, nitamweza kweli? Labda achukue tena ule ujuzi wake wa mwanzo wa kujifanya ni mtoto. Hebu ngoja kwanza tuangalie vitu hivi. Vitu adimu. Kaona huyu haingiliki kwa zile mbinu za kitotototo. Ngoja atokee kama mkamanda. Kwanza kamcheki huyu mbilikimo ama ni mtoto? Anakuja kugundua ni mtoto mdogo. Kazarau.
おじさん、そんなんじゃ生きていけないよ。
Alimwambia sikiza nikwambie wewe mzee, wewe laini laini tu. Umechoka, ngoja nikuonyeshe sasa. Alifikiri huyu ni yule kama aliyepigana naye mwanzo.
そんなんでもな、生きていくんだよ。
Alisema anajua jinsi gani ya kuweza survive katika eneo kama hili. Sija akamwita kwamba yeye ni legelege. Dogo anakuja kila aina ya mbinu anakuja nayo. Kaja na beto, kashindwa kumdhibiti. Anakuja na panga, anaachiwa mkono afunge. Anakuja na nini? Anakuja na kamba wapi? Kwa reki anajilaumu. Anajilaumu. Si akaja na bomu, kaona ngoja sasa ajitoe muhanga. Ni heri wafe pamoja kwa sababu ameshindwa kupambana naye. Kitambo kashakata na mkasi. Dogo anabonyeza afe. Inakuwaje na kati bomu liko sawa? Kashakatiwa muda mrefu ile kamba ama waya. Kapewa shuti la maana. Kaachwa. Ameshakutana kijana wake, wanaongoza mbele ya safari.
マックス、先
Max, wewe nenda mbele.
俺が始末する。
Mimi namaliza ili jambo upande huu kwa sababu naona kama kuna mtu ananizoea. Wewe sogea mbele, tangulia. Kuna vitu kaviona viko sawa. Kamwambia Max asogee mbele, alafu yeye kuna jambo analimaliza hapo. Bwana, ili jambo analimaliza, kumbe ni makamanda wengine wanakuja wakiwa na mizuke, maana wakiwa na mabunduki ya ukweli. Kwa hiyo yeye atasema na hawa. Huyu jamaa alikuwa na hisia za ajabu sana kusema kweli. Amejuaje kwamba kuna wengine wanakuja nyuma? Tare. Bila kushuhudia vitu vya hapa, mimi naweka mic pembeni. Shuhudia mwanzo mwenga. Maana sasa lisali moja limepita tokea mpambano umeanza. Yes sir. Yani ni vurugu kama zile za Kilioda, kama zile za wanasema Broken Path. Na karibia kuleta dukani ikiwa na ubora wa HD. Broken Path. Mtapata kuangalia mavitu kama haya. Woohoo!
Wanyama wanazidi kuja, japokuwa wanapunguzwa lakini wanazidi kuja. Je, atakuwa bado na uwezo kupambana na mtu hawa? Hawa watu sio mchezo baba. Na yeye mwenyewe kashaanza kuchoka, unajua eh? Wale watu walikuwa ni wengi, sasa wanakuja nao pia ni wengi. Anafanya mbinu gani? Kwa sababu wanazidi kuja kwa wingi. Endelea kuangalia mambo haya kutoka ndani idara ya Acheche Production, ha? Sio mchezo. Woohoo! Yuko na kisu cha hatari sana. Hii ni beto ambayo wanaitumia katika mambo ya mauaji, kama nanga fulani hivi. Anamkumbuka Kenji, anamuomba kwamba aje naye katika uwanja wa vita. Anamwambia naomba na mimi unichukue, nataka niende nikapambane nikafe ndani ya uwanja wa vita na sio kufa kidesign kama hivi ninavyokufa hapa. Katika kitabu cha Kenji ndani yake kulikuwa kuna ili beto. Alichukua ile beto. Kwa hiyo leo hii anahitaji kulitumia leo hii. Yes sir.
ケンジ。
Alisema siwezi nikashindwa kusababisha kile ambacho Kenji alisema anakuja kufanya. Check timing hiyo. Check anavyohenga, anahema hema, anaelea elea. Bwana, hizo zote ni timing. Anaangalia jinsi walivyo na timing ambayo anakuja nayo ni hatari sana. Check. Yes. Yaani risasi hapo zikipigwa ana uwezo wa kuzikwepa balaa. Kwa hiyo hapo yote ni timing hizo. Ana uwezo wa kukwepa risasi baba, hatari sana. Woohoo! Na hawa hawakutaka kumpiga risasi, walitaka kumdhibiti hivi hivi. Kwa hiyo lazima ile kwao. Mbona staili baba za kucheza na upepo? Ish. Anaelea elea katika upepo kama boya fulani hivi. Hatari sana huyu jamaa. Anavohing hing ni hatari. Bwana, kafyeka zaidi ya watu 30 hapa. Kuna mmoja bado amesalia.
俺たちの戦争はガキのためにやってるんじゃねえぞ。
Vita hii hatutaki watoto wapate athari. Anakumbuka alivyokuwa jeshini, alivyokuwa anafanya kazi za huyu mzee. Lakini huyu mzee akatengeneza kikosi maalum ndani ya kikosi cha jeshi kufanya matukio yake mwenyewe. Hakutaka tena kufanya huo wajibu, akatimka. Anamkumbuka huyu kamanda alijaribu kumwambia asiondoke, na huyu kamanda leo hii yuko hapa, anataka kumzuia. Aliachana naye, ni jamaa yake, rafiki yake. Na mshikaji anashindwa kufanya chochote kwa sababu ni mchizi wake.
前衛中隊全滅、応答なし。
Haya jamani, kwa upande wa mbele kuweni na tahadhari, kwa sababu huyu jamaa tayari huku kashatoka. Kuweni makini, rudieni tena kufanya uchunguzi upande wote wa mbele na sehemu zote za kuingilia ndani. Wasachi kweli kweli, asingia hata mbu.
おとぎ話は
Unapenda hadithi eh?
戦場には昔からいろんな言い伝えがあってね。
Lakini ndani ya uwanja wa vita kuna hadithi nyingi na nyingi na nyingi.
もうその一つだ。リボンゴーストはさまざまな戦争で目撃されてきた。有名なベトナム、アフガン、イラク、不可能と言われた作戦を全て影から解決してきたんだ。
Haya, mjomba wako alikuwa anajifanya kwamba ana uwezo wa kufanya chochote kile, lakini nataka nikwambie leo hii hadithi hii itamhusu yeye, kwamba ni kijana anajifanya anajua kupambana, anaweza kutetea maisha ya watu, lakini mwisho wa siku anaangukia pabaya, ni lazima afe.
生きてたらおじさん、その
Ameniharibia mambo mengi sana, na kuna future ambayo nilikuwa nimeitengeneza, huyu bwana mdogo anataka kuifuta, kwa ni lazima nimshughulikie, lazima nimshughulikie,
の伝説ゴーストみたいだったからね。
siwezi kumwacha hata kidogo. Aslan ameshaingia ndani, baba anaongea na walinzi, anaongea na walinzi eh? Woohoo! Bado mchizi wake bado yupo, mchizi wake ambaye akiingia naye ndani uwanja vita bado yuko, anaitwa Max. Wanazidi kusonga mbele, Max anasafisha njia bana, pana mchezo. Woohoo!
マックス、サチ頼むぞ。わかりました。
Wanampata Sachi, lakini mjomba usiende, maana anajua kwamba anapoenda anakwenda kupambana na huyo mtu.
大丈
Sachi, usio na wasiwasi, mimi nitarudi na kuahidi. Binti anasema ni uongo, kama ukienda huwezi kurudi tena, usiende kumtafuta huyu jamaa. Nasema usiondoke, nasema usiende.
夫。サチ、
Sachi,
戻ってくるから。
nasema narudi. Hapana, nasema usiende, twende nyumbani wote.
離れないで。
Nasema usiniache, twende nyumbani wote, twende. Lakini mwisho wa siku akamgeukia akamwambia stop it, hebu acha ujinga.
サチ、
Sachi,
ごめんな。
unisamehe sana, I'm sorry, tutaonana hivi punde, sawa?
サチ、
Sachi, I love you.
してる。
Jamani, mjomba, mjomba, ewane, huko ambako ameingia baba moto. Anaendelea kumfuatilia bosi mpaka kumfikia bosi, sio mchezo. Hawa wanaingia nao pia wana mabeto, wana mabeto baba, wana mabeto. Ngoja kwanza nikuachie uangalie mwanzo mwisho.
Mama. Yaani huwezi amini, risasi ana uwezo wa kuzikwepa vibaya. Baada ya kumfikia huyo kiongozi ilikuwa ni issue, lakini lazima asogee mbele, lazima avuke vikwazo vyote. Tuendelee kuangalia mambo haya tani sana kutoka idara ya Acheche Production. Baada anazidi kusonga mbele. Da, action hii hatari sana, sijaiona. Naendelea kusonga mbele taratibu kumtafuta bosi mwenyewe. Wuhu! Alikutana na mnyamwezi mwingine kajificha hapo, kamtokezea. Ha! Naona hapa akakutana mtu anayefanana naye kitabia. Akikwepa akakwepa, kajificha kajificha. Yaani spidi sawa. Tali sana.
相変わらずだな。お前のやり方じゃ戦争は止まんねえんだよ。
Jamaa anamwambia bado hujabadilika na ungeshakufa, kwa sababu siku zote anashindwa kupambana vita katika hii design ambayo anapambana naye.
じゃね
Kwa hiyo jamaa yuko ni mkali sana, akamwonyesha tu kwamba uwezo wake ni mkubwa. Huyu jamaa ukimchanja anajichanja na yeye. Maumivu haya ndiye anampatia usugu wa kupambana.
え。まだ
Yes, yani uchungu unazidi kuzidi hapo.
来いよ。
Sasa njoo. Njoo nikuonyeshe. Tena akatupa mpaka beto kule reki. Jamaa kaona dharau. Ananitupia beto. Naye akatupa kile kisu. Kisu kilikuwa kimeingia ndani ya mwili ese. Ili kisije kikamtoka. Sasa hapo ni ngumi by ngumi. Kila mmoja ni mjanja na kila mmoja anajua kuhengi. Staili zao ni moja. Tuangalie sasa hapa mbaya nani?
Za uso. Sasa ilibidi atumie hisia baada ya kuona tai na mshinda, kuona nini kinachoendelea. Baba, kisu kilivyokuja damu nyingi zikamtoka. Vipi? Kisu kimeingia? Tehe. Baba, hatari! Yaani kamgeuzia kibao hapo hapo. Woohoo! Ewane, mpaka hili pipa linasogea sio mchezo, alafu yako mawili yamejaa kemikali humo ndani, ni hatari. Hiyo nzito ilikuwa sio mchezo. Anazidi kusogea mbele, na sasa nafikiri imefikia wakati wa kukutana na bosi mwenyewe sasa. Lakini yuko hoi bin Taban. Ilikuwa sio mchezo kumfikia bosi mwenyewe. Anapozea na fegi, sio mchezo. Bosi hajamuona ndani. Sachi,
大丈夫か？
vipi, uko vizuri? Mjomba, mimi niko vizuri. Na pia vipi, uko okay? Uko wapi mjomba?
サチ、
Sachi,
悪いな。
nisamee.
もうちょっと待っててくれ。
Nahitaji kidogo nikukatie simu. Tutamalizana muda si mrefu. Mjomba! Kamuona mbaya wake yuko mbele yake. Alimwambia Sachi, ngoja kwanza nikukatie simu, tutazungumza muda sio mrefu. Hapo sasa anaenda kumaliza ngwe. Atapona kweli kwa jinsi alivyo.
処理するためのトラップだ。ここまで来たことは褒めてやろう。
Alisema umefanya vizuri sana, lakini je, unawezaje kukabiliana na mimi ukiwa katika mazingira kama hayo? Una majeraha kila mahali. Umefanya vizuri mpaka kufikia hapa.
ではない。
Lakini nataka nikwambie kitu. Hautakuwa ghost tena kuanzia sasa. Sawa eh?
昔のお前を覚えて
Utakuwa ni kama kimvuli, yani kama ghost, kama vile sio kizuka. Utakuwa ni kizuka na sio ghost tena.
ない。
Kifupi ni kwamba you are nothing. Huna lolote na hautaweza kuishi tena kwa sababu lazima nikuwe hapa, huwezi kupona.
押しかけたのは本当のお前か。
Hivi unafikiri unaweza ukanimaliza kidesign design tu? Mpaka nimefika hapa ujue kwamba niko na uwezo mkubwa na uko mbele yangu na ninakutafuta kipindi chote. Nataka nimalize haya matatizo ambayo siku zote yananikabili. Nikikuachia hapa nitaendelea kusakamwa na kunitafuta. Jamaa akikoa anakoa damu. Kansa imembana, kansa imemla kweli kweli.
俺の
Lakini sio kwamba atashindwa kupambana naye huyu, bado yuko vizuri.
悪いな、おっさん。俺の血はもう枯れちまってんだ。
Alimwambia nikwambie kitu, damu yangu inaisha, nataka nikwambie kwamba sina nguvu kama wewe ulivyo, ila tumalizane.
お前があの伝説の
Haya, tuone. Mzee ni mgonjwa na huyu bwana damu zake zinaendelea kukauka mwilini. Akachomwa kisu ambacho alipigwa nacho mbavuni.
トシロ
Toshiro,
ウ。なぜお前はあの少女を助けた？
nikuulize tena, ni kwa nini ulimsaidia ule binti?
お前はバディであるアビか。
Why you did? Why did you? Kwa nini usingemuua? Unamsaidia ili iweje?
なぜ
Ina maana ule mtoto ni adui yao.
お前はケンに合わせた。
Mbona namuita mjomba? Alisema sasa sikiza nikwambie kitu. Kenji tayari nimeshamuua. Ni kwa sababu mlikuwa shirika moja. Anachomoa kisu, anamchukulia timing. Kisu chake kuna deki kina misumeno. Kisu kilikuwa kina miba kama ya samaki na huenda kilikuwa kina sumu.
なぜ
Anamloga. Anamloga kwa maneno.
なぜなぜ。
Mzee ndiye aliyemfunza, amekuwa mpaka alivyo. Sasa leo mwalimu na mwanafunzi nani zaidi? Kamloga kwa maneno ya kishetani. Huyu mzee alikuwa kama shetani, anapeleka kisu sasa. Kule kakataa. Woo! Amekataa ule ulogi. Japokuwa alikuwa amerogeka, lakini aliukataa kudadeki. Ila kisu kidogo kimemchana.
うるせえ。
Sauti inatoka ovyo.
生きてなんかいねえよ。
Alimwambia hamna noma, hata kama nikifa lakini nimeshakuua. Mimi kama nikufa nimeshakufa kitambo tu. Nilikuwa natembea maiti ile tembea. Yaani alikuwa anatembea kama maiti inayotembea. Lakini yeye haina tatizo hata kama akifa. Lakini anashukuru kumfyekelea mbali. Damu zimezidi kumwisha huyu bwana. Anapotembea anaendelea kuyumba kama ni mlevi, lakini hana nguvu. Ni sababu ya damu zimemwisha. Anaenda chini. Toba.
サチ、
Sachi,
父さん、
nisamehe
今日は寝たふりできそうにないや。
kama nikifa sio mbaya, lakini maadui zangu nimeshamaliza. Leo Sachi yuko maeneo ya pwani na yuko na mjomba wake mwingine. Mshikaji alikuwa tayari hayupo duniani, sijui ameondoka. Kile kitabu siku zote ambacho Sachi anaambiwa akisome kina maelekezo ya jinsi ya kupambana.
そんなに
Leo ilibidi akifunike sababu leo mjomba wake hayuko tena, na aliona haina sababu ya kuendelea kusoma kitabu hiki.
は的に は心の余裕が私
Acha tu akihifadhi, ajue anaishi vipi katika maisha yake, kwa sababu mjomba tokea alipoondoka hajarudi tena.
中どんどん冷たく
Sasa ijulikani mjomba alinyanyuka ama kulikuwa kuna watu wamemchukua wameenda kumsaidia ama ndio alipoteza maisha.
世
Lakini akuonekana ile mitaa zaidi ya maiti moja iliyokutwa katika ile mitaa, maiti ya yule boss wanaita reborn, yani kuzaliwa tena upya.
界も降ってくるのか
Huenda mjomba atazaliwa tena upya, atarudi kumtafuta Sachi waweze kuishi. Lakini Sachi kwa sasa yupo katika mikono salama ya Max, kijana ambaye alikuwa ni kijana pia wa huyu ambaye anaitwa Toshiro, mjomba wa huyu binti.
という私世界
Bonge kitu hapa wanaita Reborn inaishia hapa, lakini mwanzo ama mwisho wa kitu hiki ni mwanzo wa kigongo kingine.
火事。
Bonge kitu, tulikuwa Japan na tumemaliza vitu kama hivi. Nilijua tu mjomba bado ni mzima. Mjomba huyo hapa huyo. Manake maiti yake kuonekana pale ilipo. Mjomba aliamua kukaa naye mbali tu ule mtoto kwa sababu hakutaka harithi kile ambacho alikuwa anakifanya. Nashukuru sana kwa kunisikiliza mwanzo mwisho. Nimemaliza kitu kama hivi.